Sio ukikuta kitu nyumbani unakipokea tu. Ukiona chakula unakula, unauliza kimetoka wapi, ili usije kusaidiwa. Watu wanaweza wakakusaidia. Ukifika ukiona kuna kitu nyumbani, uliza hiki kimetoka wapi. Siku moja kuna mzazi mmoja alienda kumshtaki mwanawe kwa Umar ibn al-Khattab. Kaenda kwamba Umar ibn al-Khattab, nimekuja. Umar akamuuliza tatizo nini? Akamwambia Umar, mimi mwanangu ananifanyia mambo ya utovu wa adabu. Umar ibn al-Khattab akaagiza mtoto yule aletwe mbele yake akiwa na mzazi wake. Ndio mtoto akachukuliwa akaletwa mpaka kwa Umar ibn al-Khattab. Akamwambia, wewe kwa nini unamkosea adabu, unamkosea mzee wako? Akasema, mimi bwana, kuna vitu ambavyo mzazi wangu hakunifanyia. Kitu cha kwanza, hakunipa jina zuri. Hakunipa jina zuri. Jina lake lilikuwa linataka kufanana na mende. Mimi mzazi wangu kaniita jina ambalo maana yake nini? Mende. Lakini vile vile hakunichagulia mama mzuri. Mama yangu nikianza kuelezea asili yake Umar ibn al-Khattab utakimbia. Lakini tatu, lam yuallimni shay'an min al-Qur'an, hakunifundisha chochote katika nini? Katika Qur'an. Kwa hiyo jina zuri ni katika haki ya mtoto. Kumtafutia mama mzuri mtoto wako ni haki ya mtoto, na kumfundisha Qur'ani vile vile ni haki ya mtoto. Kwa hiyo wenye watoto tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawatekelezea haki ngapi? Haki tatu. Jina zuri, na ndio maana Abdurrahman huyo Abu Huraira alipokuwa anaitwa Abdi Shams akabadilishwa akawa anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri. Na huyu Abu Huraira alisilimu ama fathi Khaybar, mwaka ambao mji wa Khaybar ulikombolewa. Na katika ukombozi wa mji wa Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mtihani mmoja mkubwa sana. Na mtihani wenyewe aliopata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba baada ya kumalizika ukombozi wa Khaybar, kuna Myahudi mmoja wa kike ambaye alimletea zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahdat yawma fathi Khaybar yahudiyatun qura'a shatin masmumatin li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Myahudi mmoja wa kike alitoa zawadi ya supu ya mguu wa mbuzi, supu nzuri imechemshwa ya mguu wa mbuzi, zawadi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua akaanza kutafuna. Thumma lafadhaha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitema ile nyama. Baada ya nini? Baada an ulima annaha masmuma, baada ya Jibril kushuka na anamwambia ya Rasulullah, hiyo nyama usimeze ya Rasulullah, nyama hiyo imechanganywa na sumu. Mtume akafanya nini? Akaitema tema. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule Myahudi, akamwambia masahaba zake, niitieni huyo Myahudi alioletea hii zawadi. Wakaenda wakamwita, wakaja naye mpaka mbele ya Mtume, akamwambia, wewe mahamalaki ala hadha, ni kitu gani kilichokupelekea uniletee zawadi ambayo umeichanganya na sumu? Yule Myahudi akasema, aradtu, nilitaka, in kana nabiyan falan yadhurrahu, kama huyu ambaye amekuja na huu utaratibu wa dini ya Kiislamu ni mtume kweli, basi nyama hii haitomdhuru. Wa in kana kadhaban, Lakini akiwa anayetuambia kuna dini hii ya Uislamu ni muongo, arahana Allahu minhu, Mwenyezi Mungu atupe starehe, atustareheshe kwa kumuua, kwa kumkosa katika maisha ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe yule Myahudi. Ingelikuwa mimi na wewe tungemsamehe? Ingelikuwa mimi na wewe tungemsamehe? Ngumu sana. Hapa kuna funzo kubwa ambalo anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Funzo lenyewe ni lipi? Tuwe na tabia ya kusamehe. Tuwe na tabia ya kusamehe. Kuna stage inafika mtu anakufanyia jambo baya kabisa, na wewe una uwezo wa kumfanya yule aliyekufanyia kitu kibaya, unaweza ukamfanya jambo lolote. Katika stage kama hiyo unafanya nini? Namsamehe. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo Abu Huraira alisilimu siku ambayo mji wa Khaibar ulikombolewa, na Abu Huraira akashiriki katika mapambano ya kuukomboa mji wa Khaibar. Na pamoja na kuwa yeye amesilimu haikutosha, alitamani na mama yake mzazi asilimu. Lakini siku moja alienda kwa mama yake akamwambia, mama, mimi nakuomba na wewe ufuate njia ambayo mimi nimeamua kuifuata, njia ya Uislamu. Mama yake akazungumza maneno mabaya kuhusiana na Mtume Muhammad. Abu Huraira anasema, fa asma'atni an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma akrah, akanitamkia kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno ambayo sikupendezwa nayo. Nikatoka kwa mama hali ya kuwa nimekasirika, nikaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamwambia, ya Rasulullah, mjumbe Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze mama yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mikono akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ihdi umma Abi Huraira, ewe Mwenyezi Mungu mpe uongofu mama yake na Abu Huraira. Abu Huraira anasema baada ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi kurudi nyumbani, nikamkuta mama kapiga ushungi, anatoka anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa mama yake Abu Huraira akasilimu kwa baraka ya dua ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abu Huraira ni katika masahaba ambao walikuwa wana heshima sana na mama zao. Abu Huraira alikuwa umwambii lolote kuhusiana na mama yake, na historia inaonyesha kuwa Abu Huraira alikuwa na muda mrefu hajahiji kwa sababu ya kukaa na mama yake mzazi. Wapo kuna sahaba mwingine anaitwa Uwais al-Qarani, yeye alikuwa na nafasi ya kwenda kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakwenda kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mama yake alimwambia, ya Uwais, ewe Uwais, ibqi mai, baki na mimi. Uwais anamwambia mama, sawa, nitabaki na wewe, lakini nilikuwa na hamu sana ya kwenda kumwona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati yeye anaendelea kumwangalia mama yake mzazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, sayati alaikum Uwais, atakuja kukujilieni nyinyi mtu anayeitwa Uwais, sayyidu tabi'in, yeye ndiyo bwana wa tabi'in wote, atakuja kukujilieni. Mkikutana naye mwambieni akuombeeni dua. Masahaba wanaombewa dua na nani? Na Uwais al-Qarani. Na kweli kipindi cha Abu Bakar alimtafuta sana Uwais hakumpata, mpaka kipindi cha Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab mwaka wa 10 wa ukhalifa wake anasimama katika viunga pale Maka, anauliza, afikum Uwais, jamani, katika nyie kuna mtu anaitwa Uwais? Anarudia analikariri neno hili mpaka kuna mzee mmoja akamwambia, ya Umar, ata'abtana, unatuchosha kila siku Uwais, Uwais, Uwais.
Yule ni kijana wetu, yupo katika viunga vya Arafa, anatuchungia sisi, anatuchungia nini? Ngamia wetu. Umar akamwambia namtaka, namtaka haraka sana. Akatoka Ali ibn Abi Talib na Umar ibn al-Khattab na yule mzee, wakaenda kwenda kumfuata nani? Uwesi. Uwesi wakati yule anachunga wale ngamia, akasikia michakato ya watu wanakuja, akaswali raka mbili haraka haraka, fatajawazahuma, akaziswali haraka haraka. Kumaliza, Umar anamwambia man anta, bwana wewe ni nani? Uwesi anamjibu Umar ibn al-Khattab, anamwambia ana Abdullah ibn Abdillah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Umar akamwambia Uwesi, kulluna ibadullah, sisi sote hapa ni waja wa nani? Wallah subhanahu wa ta'ala. Man anta rahimakallah, wewe ni nani Mwenyezi Mungu akurehemu? Uwesi akasema ana Uwesi ibn Abdillah, mimi ni Uwesi ibn Abdillah. Umar ndipo akamwambia Uwesi kwamba wewe tumepata taarifa zako kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamfungua wakakuta ana alama upande wake wa kushoto, wakamkuta ana alama nyeupe, na ile alama alikuwa anaumwa maradhi ya mbaranga. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amponyeshe. Mwenyezi Mungu akamponyesha, akamwambia ya Rabbi, naomba ibaki alama ndogo, nikiiona hiyo alama nitakuwa nakumbuka kuna maradhi nilikuwa naumwa, ya Rabbi, wewe ndiyo uliyeniponesha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwachia alama nyeupe katika upande wake wa kushoto. Walipomfungua wakaikuta, Umar ibn al-Khattab na Ali ibn Abi Talib wakaanza kumkumbatia kwa furaha Uwais ibn al-Qarani, akamkumbatia wakamwambia Uwais, tuombee dua. Akamwambia bwana, mimi na dua wapi na wapi? Akamwambia Uwais, tuombee dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tukiona na wewe tuombee dua. Kilichomfanya Uwais al-Qarani apate daraja hii ni nini? Ni kumfanyia wema mama yake mzazi. Sisi leo wazee wetu tunawasahau. Leo tumemaliza Eidul Adha, wake zetu tumewanunulia yale madashidasha maabaya 120,000, 150,000, 200,000, wengine 300,000. Lakini mama zetu pengine tumewanunulia madira shilingi 7,000 yale ya Kariakoo. Yote yanawezekana. Inawezekana. Inawezekana. Wazee wetu, yule mmoja aliyeingia peponi katika wale watu watatu aliyetajwa katika hadithi, katika wale watu watatu, anasema mimi nilikuwa nikikamua maziwa, basi yale maziwa hanywi mtu yoyote mpaka wanywe wakina nani? Wazee wangu. Aya, si leo kabla ya kumnunulia mke dashdasha unamnunulia mama yako mzazi. Hanywi maziwa mtu yoyote nikitoka kuyakamua, sio mwanangu, sio mfanyakazi, sio mke wangu, mpaka yale maziwa anywe nani? Baba yangu na mama yangu. Wenzetu walipata daraja, kilichowanyanyua ni nini? Wazee wao. Abu Huraira siku moja alitoka, njaa ilikuwa kali sana, kali kweli kweli. Akatoka akakutana na masahaba njiani, wakamuuliza Abu Huraira, kitu gani kimekutoa hivi sasa unakaa unazunguka zunguka ueleweki? Abu Huraira akawaambia, mimi hakuna kilichonitoa isipokuwa nasikia nini? Njaa. Na wenyewe akasema, na si vile vile hakuna kilichotutoa isipokuwa ni nini? Ni njaa. Wakatoka wanaelekezana kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaagiza kiletwe chombo ambacho kina tende. Akaagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mmoja katika wale waliokuja nyumbani kwake wapewe tende ngapi? Tende mbili. Wakaanza akapewa tende mbili, akapewa tende mbili, tende mbili, tende mbili, mpaka ikafika zamu ya Abu Huraira, naye akapewa tende ngapi? Tende mbili. Wote wale walikula tende zote mbili isipokuwa Abu Huraira. Abu Huraira alikula tende moja, tende moja akaibakisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Aba Huraira, ewe Abu Huraira, kitu gani kilichokufanya ule tende moja, tende moja ubaki nayo? Abu Huraira akasema, tende hii nimemwekea mama yangu mzazi. Sallu ala alhabibi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siwezi kula tende mbili, tende moja nakula, tende moja namwekea nani? Mama yangu mzazi. Mtume akamwambia imalizie hiyo tende moja, tutakupa mbili nyingine kwa ajili ya mama yako mzazi. Sallu ala alhabibi Muhammad. Alikuwa ashaddu nasi birran liwalidayhi, alikuwa ni mtu ambaye anawashinda wengi katika kuwatazama wazee wake. Sisi watoto wa aina hiyo tupo leo hii, kwamba wewe uende mahala uwekewe parcel ya biriani ule nusu au robo, nyingine umwachie mama yako nyumbani ambaye ametoka kula ugali na dagaa au hata ugali na dagaa jana. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa Abu Huraira yadhrib lana arwa al-amthila, anatupigia mfano mkubwa katika kuwatazama wazee wetu. Angalia hija, umuhimu wake ukoje? Umuhimu wake ni mkubwa. Man hajja wa lam yarfuth kharaja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummuhu, atakaye hija kufanya yale matendo yasiyofaa katika ibada ya hija atakuwa ametoka katika madhambi yake kama siku aliyozaliwa na mama yake mzazi. Mtu akihiji vizuri, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hija njema iliyotimia haina malipo mengine yoyote isipokuwa ni nini? Pepo. Lakini Abu Huraira anasema mimi siwezi kwenda kuhiji nikamwacha nani? Mama yangu mzazi. Allahu akbar. Kwa ndugu zangu, tuwatazame wazee wetu, tuwatangulize wazee wetu, tuwaombee dua wazee wetu. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Nasema ewe Mwenyezi Mungu, warehemu, waonee huruma wazee wangu kama walivyonilea nikiwa mdogo. Kwa Abu Huraira alikuwa ni mtu wa aina hiyo. Lakini Abu Huraira vile vile alikuwa ni mtu ambaye ana haya. Alikuwa ana haya Abu Huraira. Na mara nyingi napenda kutoa mfano ule wa siku moja Abu Huraira alipokuwa ametoka njiani anatafuta namna yoyote ya kupata chakula hana. Akasema ngoja nitoke njiani, nitakayekumbana naye nitamuuliza swali. Hilo swali nitakalomuuliza kwa kuongozana naye nitapata chochote chakula, lakini siwezi kumwambia kwamba mimi nina shida ya chakula. Akatoka akakaa katika njia ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapita. Akapita Abu Bakri akamuuliza kuhusiana na aya. Abu Bakri akamjibu akamwacha. Akapita Umar ibn al-Khattab akamuuliza swali lile lile alilomuuliza Abu Bakri, Umar akamjibu akamwacha. Akapita Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akamuuliza swali lile lile Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ameelewa huyu Abu Huraira ana njaa. Akamwambia Abu Huraira, haya unga tena kibega ifuate. Abu Huraira akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka nyumbani. Kufika nyumbani kulikuwa kuna chombo ambacho kina maziwa na maziwa yamejaa. Abu Huraira akasema yes, nitakunywa mtindi hapa mpaka njaa yangu ifanye nini? Ikatike. Mtume kufika akawauliza wake zake, jamani, huu mtindi kaleta nani? Wake zake wakamjibu wakamwambia, huo mtindi wameleta majirani. Na hapa kuna tabia tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ukikuta kitu nyumbani unakipokea tu. Ukiona chakula unakula, unauliza kimetoka wapi, ili usije kusaidiwa. Watu wanaweza wakakusaidia. Ukifika ukiona kuna kitu nyumbani, uliza hiki kimetoka wapi? Ah, majirani wameleta, sawa. Akamwambia Abu Huraira, nenda kawaite wenzako ambao hawana chochote. Abu Huraira akasema ushakuwa mtihani, mimi nilikuwa najua kwamba maziwa yale nitakunywa mimi tu, naambiwa nikawaite watu wengine. Kwa kuwa amri ya Mtume, acha niende kuwaita. Akaenda Abu Huraira akaenda kuwaita wenzake, choka mbaya wenzake, wakaja wote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Abu Huraira, haya, chukua hicho chombo mpe mmoja mmoja anywe. Akawa anampa mmoja mmoja anakunywa. Abu Huraira anasema sidhani kama kuna kitu kitabakia, sidhani kama kuna kitu kitabakia. Wakanywa wote na mtindi ukabaki. Mtume akamwambia Abu Huraira, kunywa wewe. Abu Huraira akanywa ule mtindi Mpaka kiu kikakata. Mtume akamwambia kunywa. Abu Huraira akamwambia, ya Rasulullah, la ajidu lahu maslaka, ya Rasulullah, nikinywa zaidi hapa nitatapika, ya Rasulullah. Mtume akachukua kile chombo akanywa na yeye mpaka kiu kikakatika. Sallu ala alhabibi Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa Abu Huraira alikuwa ni katika masahaba ambao pamoja na hali aliyokuwa nayo ngumu ya kimaisha, lakini alikuwa sio mtu wa kunung'unika, sio mtu wa kuombaomba. Leo kuna mtu anacho ndani lakini bado anaomba. Watu wa virungu, wazee wa mizinga, wanacho lakini anaomba tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man sa'ala an-nasa amwalahum takathura, atakayewaomba watu mali zao, atakayewaomba watu mali zao wakati yeye anacho, fa innama yasalu jamra, anaouomba ni moto wa jahannam. Faliyastaqil au liyastakthir, aamue kuomba moto mchache au moto mwingi, achague mwenyewe, amuombe Mungu moto mchache au moto mwingi. Kwa hiyo Abu Huraira alikuwa ni mtu wa aina hii.